Tabia utakayoionyesha kwa mtu ndo itaweza kukupa kibali au kukupoteza. Tabia utakayoijenga kwenye maisha yako ndo itaweza kukutambulisha au kukupoteza. Ni tabia gani ulionayo? Watu wengi hatujui, mbele ya wapenzi wetu, mbele ya jamii, mbele ya watu wanaotuzunguka, kuna tabia tukizileta basi watu watatudharau, watu watatupuuza, watu muhimu wataondoka kwenye maisha. Mfano, tabia ya kuanza kulazimisha, tabia ya kuanza kubembeleza kupitiliza, tabia ya kuonesha wewe ni muhitaji na hauna msaada wowote, tabia ya kuonesha kwamba bila wewe mimi siwezi. Mazingira yoyote ya kuonesha wewe ni dhaifu na hauwezi jambo, hakuna mtu yoyote hapa duniani anahitaji mzigo. Ukijifunza hicho bila kujali unapitia hali gani, jifunze kuwa ni mtu ambaye unaweza kusimama na kusema yes, I will do it. Nitafanikisha jambo fulani, nitastawi kwenye jambo fulani, hata bila kitu fulani, bila msaada fulani, lazima nipambane. Hiyo itakutengenezea ule independent, hata kama kwenye mahusiano, hata mbele ya mpenzi wako, hata mbele ya mwenzi wako, hata mbele ya mtu muhimu kwenye maisha, utaweza kujua mbinu na kanuni za kukusaidia ili usije ukatia huruma na bado wakaja wakakudharau na kujikuta ile hata fursa ndogo unaipoteza. Lakini kitu cha pili, zingatia nidhamu. Nidhamu ni ule userious utakaoweka kwa kile kitu unachokihitaji. Nidhamu ni ile hali utakaoitengeneza kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, labda ni kama uconsistency kwenye kile kitu unachokihitaji. Nidhamu katika kazi, nidhamu katika mahusiano, nidhamu ya kutofanya kitu ambacho kinaweza kinidhalilishe, kinaweza kinishushe thamani, kinaweza kiniumize, kinaweza kimuumize mwenzangu, kinaweza kinipotezee ile thamani yangu. Nidhamu itakusaidia kwamba upate ile nguvu ya kuweza kuwa ni mtu ambaye utathaminika hata katikati ya watu ambao wangekupuuza.